Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante. Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Konki TV, you ready? I hope you ready right now kwa ajili ya kupata zile stories zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye masocial network. Yes, leo tuko na story ambayo inamhusu mwigizaji wa filamu all the way kutokea nchini Tanzania, namzungumzia Elizabeth Michael almaarufu kwa jina la Lulu. Yes, by the way ni miongoni kati ya wadada ambao wanafanya vizuri sana kwenye filamu za Kitanzania, japokuwa amekuwa kimya sana. Yes, tumeshawahi kuona amepokea tuzo kadha wa kadha, unajua zile na vitu kaa hizo. Tuachane na hiyo story kwanza. Yes, by the way tunafahamu Lulu ni miongoni kati ya waigizaji ambao walikuwa kimya sana kwenye industry ya filamu na vitu kaa hizo. Yes, lakini pia wiki kadhaa ambazo zimepita tumeona naweza kusema kwamba kipenzi chake au vipi bana, nitumie neno hilo tu, kipenzi chake ambaye anafahamika kwa jina la Francis Anthony Caesar Majei almaarufu kwa jina la Majizo, yes, ambaye ni mchumba wake. Siku wiki kadhaa zilizopita amemvisha pete ya uchumba, unajua zile na vitu kaa hizo, so yuko mbioni kusogeza jiko kumuoa kabisa. Yes, story so hiyo. Yes, story hii hapa. Yes, kupitia page ya Instagram ya Majizo, by the way ameposti picha ya Lulu. Hiyo picha by the way ukiiona inaonyesha kwamba Lulu yuko katika mazingira fulani hivi ya kujiandaa kufanya filamu, kwa sababu hiyo picha the way ambavyo inaonekana ni kwamba Lulu anaonekana kama mkono mmoja ni mbovu and then amefungwa bandage. So hicho ni kiashirio cha kwamba Lulu anarudi kwenye industry ya filamu, najua zile. Yes, lakini pia baada ya kuiposti hiyo picha and then aliandika pale chini maneno akasema kwamba anarejea, unajua zile. So of course tutegemee kitu kingine kizuri kutoka kwa Lulu ambaye amekuwa kimya sana kwenye industry ya filamu. Lakini pia nikajaribu kupekua pekua komenti za waja wamezungumza kitu gani, lakini kwa bahati nzuri nikawa nimekutana na komenti ya Mona Lisa. By the way, Mona Lisa tunamfahamu ni miongoni kati ya mastaa pia ambao wanafanya vizuri kwenye game la filamu za Kitanzania, unajua zile. By the way, alikuwa amekomenti na kuandika that is that we want, unajua zile, alafu akawa amemtagi Majizo mwenyewe and then akawa amemtagi Lulu mwenyewe na vitu kama hizo. Yes, hata unaweza ukadropisha comment yako ukatuambia ujio wa Lulu right now uko vipi, imekaaje hapo. Yes, well now let me sign out next time. Bye bye.